Simama hapo hapo, tulia, unaingia wewe.
Ehe, bora nilivyokuona shoga, tipwa tipwa, dada mwizi wanaume za watu. Hivi wewe huoni haya, ujisikii vibaya kwa tafuta wa kwako? Unatusumbua sisi watu wazima na jua kali. Jana umeponea kwa tundu la sindano, ungepigwa na kitu kizito wewe jana wewe. Kwanza kwa shepu gani ya kumzidi shoga yangu Zai? Kwa shepu ipi hapo? Hata sijaiona. Dada wa ovyo, tafuta wa kwako.
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikutaarifu. Mwizi wanaume za watu. Tafuta wa kwako shoga yangu. Wanaume watafuta kwa shida, usimwone mwenzio kaekwa ndani na uko kupalamia, utakuja ufe.
Sikia nikwambie kitu kimoja dadangu. Hunijui, sikujui. Kwa hivyo msinitafute la rohoni. Tena mwambie na huyo mpumbavu mwenzako mkae mbali na mimi.
Usitutishe bwana wewe. Watutisha si vipi wewe? Watakupiga wewe hapa nikuzalilishe na hivyo vinyanya vyenu navichukua na ondoka navyo nyumbani.
Okay.
Wewe ongea ongea tu hapa. Nitakupiga sasa hivi, usinichukulie poa.
Kama unajiamini unaweza ukajaribu.
Na kuonea huruma tu. Nisije nikavichukua hivyo vinyanya na hivyo vijegee nikapeleka nyumbani. Na hivi mboga sina, utanifaa kweli shoga yangu.
Hunitishi kwa lolote. Kama wewe ni mwanamke kweli, njoo na huyo mjinga mwenzio huyo, mnifate kule afu ndo mtajua.
Tukufunga nyumbani wapi? Mbona jana mmefunga milango? Anzisha ugomvi barabarani. Jana mbona mmefunga milango? Ungeacha mlango wazi afu uione shughuli yako.
Kamuite huyo mpumbavu mwenzako huko ulokuwa naye huko mlokaa mkayapanga eti mje. Nakuonea huruma sana. Pole sana. Tena mkome. Mkome, mkome, mkome. Sitaki.
Usinisonye, mimi sikuogopi wewe. Wewe usitutishe wewe. Wewe ututishe na nini wewe? Kisura kibaya usitutishe. Yaani wewe siku yako moja tatizo naye Zai hayupo. Yaani huyu leo huyu. Mbona nyanya zingekuwa halali yetu leo? Yaani yule.
Kwani ndugu yangu, wewe jana ulikumbwa na nini?
Una maana gani mzee?
Ah, maana jana nimekupigia simu unanitukana, unafoka, yani nilikuwa sikuelewi makelele mwanzo mwisho.
Chris. Kwanza utani mimi na wewe umeanza lini ndugu yangu? Mpaka nianze mimi ni kutukane, hivi imekuwaje?
Yaani wewe nilichokiona jana ulikuwa umelewa, sio kawaida yako kuwa vile. Pombe umeanza kutumia lini?
Hebu usinikumbushe ndugu yangu. Kumbe ulinipiga simu wakati nalewa. Ah, Chris. Yaani nikuta jana ndugu yangu. Kwa sababu jana nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Jana bwana, kwanza nisamee bure kama nilikutukana kwa sababu nilikuwa sio akili yangu. Jana bwana, baada ya kuachana pale, nimerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, Anita akapiga simu Anita. Anita alikuwa na changamoto sana. Lakini kufika kule bwana, Anita kumbe alikuwa na mambo yake ambayo yeye anajua mwenyewe.
Usitake kuniambia ulimvalisha pete, maana jana ilikuwa ni Valentine.
Sasa ni pete nani Anita? Wewe unajua mimi nampenda Zai. Anita na Zai kumvalisha pete.
Tatizo wewe ndio miracle wili mwanangu.
Mimi naishi na Zai. Ila Anita ilikuwa ni bahati mbaya tu. Sio umeelewa vizuri eh? Alafu kingine pia Zai alinifuatilia bwana mpaka kwa Anita bwana.
Usiniambie.
Kumbe wakati mimi naenda kwa Anita, Zai kwa nyuma. Mlango si wazi.
Ha?
Ah, si akaingia mpaka ndani. Ndio kanikuta mimi katika mzozo na Anita.
Eh bwana eh. Hiyo tamu hiyo.
Bwana, purukushana hapa na pale, hapa na pale, mimi nikatoka zangu. Kutoka kurudi nyumbani, nikaona simuelewi. Ana bwata bwata ovyo nini na nini. Mimi nikaona huyu mwanamke atanipanda akili. Nikamfungia mlango, mimi huyo.
Nikaenda kujipoza kidogo. Sijai kunywa pombe lakini nikajikuta bidi nilewe kwanza nitulize akili yangu sasa.
Sasa mimi mwenzako jana nimeenjoy kuenjoy dunia.
Eh? Acha bwana. Ah?
Yaani tulivyoachana pale.
Hebu niambie kwanza. Eh?
Mimi nimetoka zangu, baby mama alinipigia.
Eh. Nilikusikia pale.
Nikafika nyumbani pale.
Eh?
Fika nyumbani, nikuta dinga limepaki nje pale.
Mtoto akishua huyo.
Mtoto akishua.
Eh?
Nikamwambia bibi mama vipi? Oh, panda tuende beach. Wapi? Kunduchi.
Kaenda Kunduchi.
Kunduchi. Piga maji, piga maji, piga maji tukarudi. Pita sehemu hivi, sehemu fulani hivi.
Eh.
Imetulia. Fika pale, mambo yote tumemaliza pale.
Sehemu ya kiyoyozi.
Yaani mambo yote tumemaliza pale. Yaani hapa nipo mwepesi mwanangu.
Umekongoloka.
Yaani miguu hii.
Ulojo.
Hamna kitu kabisa mwanangu.
Ndugu yangu kwanza hongera sana. Lakini wewe pia kigeugeu, mara wewe usema masuala ya Valentine, mara umind mara hivi na hivi. Yaani kumbe ulikuwa unanipoteza, kumbe ulikuwa na lako jambo. Wewe sio mtu mzuri wewe.
Hamna. Mwenye akili haambiwi.
Aambiwe nini?
Sawa.
Mwenye akili au mwenye macho mbili tazama. Wewe mwenye akili au?
Na mwenye akili haambiwi sikia.
Eh. Ah.
Nimemaliza.
Mwenye akili ambiwe?
Sikia.
Au sio?
Yaani huyo mtoto hata nikimpigia simu sasa hivi.
Eh. Mm.
Sikia baba uko wapi nimekumisi njoo. Hivyo tu yani.
Mwenzangu na bahati sana. Ila mimi kidogo kama nimekumbwa kidogo na msukosuko wa mapenzi. Na ndio maana hata akili yangu naona haipo sawa.
Sema unajua shida yako nini?
Mm.
Hujatulia sehemu moja. Tafuta sehemu moja yenye usingizi.
Kwa hiyo usingizi wangu hujui?
Usingizi wako wapi? Mara kwa Anita, mara sijui kwa Zai.
Mimi nalala nani?
Wote.
Mimi nalala nani?
Wote.
Naishi na nani?
Anita.
Uko sawa kweli?
Zai.
Mbavu sana. Chris, naona kama unanichanganya akili yangu. Wewe unaondoka. Mbona Ah, tena.
Kwa hiyo mwanangu ndio unaondoka hivi? Au sio? Sema fresh mwanangu, karibu kwenye chama cha kuenjoy.
Shangazi, habari za
Safi za kwako.
salama. Unajua sio kukuta maana wewe nawe kibuna njia.
Ah. Leo nipo nimechoka na nafanya ratiba zangu hapo ndani. Karibu.
Shangazi,
Una nini? Mbona toka umefika na unajitafuna tafuna, si unajifanyaje fanyaje, ueleweki? Shida nini?
mimi kuna jambo nataka nikwambie shangazi.
Niambie. Si umekuja kwa babako?
Mimi hilo jambo linanitatiza, nimejaribu kuvumilia lakini nimeshindwa.
Aya, ongea.
Shangazi, unakumbuka kwamba nilikwambia kuna mkaka ambaye nipo katika mahusiano naye anaitwa Navi? Siku hizi simuelewi kabisa. Yaani amekuwa anafanya vitu vya ajabu. Yaani isitoshe end of the day nimekuja kugundua kwamba ana mwanamke mwingine ambaye anaishi naye kwake. Mbali na hivyo, huyo mwanamke wake pamoja na shoga yake wametoka huko walikotoka, eti wanakuja kunichamba mimi kwamba mimi tena namuibia na viwa.
Eh?
Wamekuja mpaka nyumbani. Bahati nzuri tu muda ambao jana walikuja, mimi nilikuwa nimeenda kwenye mishe zangu, sikuwepo, kwa hiyo hawakunikuta. Sasa leo wakati nasema nimeenda zangu gengeni, ile natoka tu gengeni nakutana na yule shoga yake. Shoga yake na huyo mwanamke wa Navi anaanza kuniambia, ehe, afadhali nimekuona wewe, sijui tipo tipo. Yaani unajua anatoa maneno ya kashfa. Yaani kwa sababu nimekuona wewe kazi kuiba wanaume za watu, sijui nini. Yaani maneno ya ajabu. Yaani shangazi kanidhalilisha mbele za watu.
Eh?
Tena gengeni pale, hebu imagine pale gengeni pale Manzese palivyo, afu ananidhalilisha mbele za watu.
Eh? Alafu wewe ukafanyaje?
Mimi nikamwambia sitaki ugomvi na nyinyi, sitaki chai na mimi. Kwa naomba tu mniache tena mkome kunifuatilia. Nakwambia hivi na bado tunakuja. Yaani eti kwamba ni hao wanataka waniue mimi.
Eh? Unasema? Hebu rudia, yaani kama sijakusikia yani. Sijasikia mwanangu, sijasikia vizuri. Umesemaje?
Wamesema hivi. Bora jana ambao hawajanikuta, mbona wangenikuta? Ingekuwa halali yao.
Hey! Mtoto wangu mimi. Wakuue. Wao ndio walikuleta duniani?
Ndiyo, ndo plani yao.
Alafu na we mwanangu, wewe uzembe umeutoa wapi? Wewe uzembe umeutoa kwa mamako eh? Maana si kwetu tuko hivyo, si kwetu wote tuko moto muda wote. Wewe shida nini? Unamwogopa mwanamke mwenzio kweli?
Anti, mi sio kwamba namuogopa. Wewe mwenyewe unajua fika kwamba mimi hivi ndo nilivyo.
Kwanza huyo msichana anaitwa nani kwanza kabla sijafanya mambo yangu? Yaani jamani, nawashwa na mwaka. Haya mambo sijayapata.
Shangazi, jina lake jange kutajia tu.
Nani?
Naona anahitaji.
Nipe shangazi yangu anaitwa nani?
Aitwa Nchokonoe.
Nchokonoe. Mbona na kumchokonoa? Mimi ninavyopenda mambo ya kuchokonoana. Shangazi nisikilize. Tusipoteze muda twende. Huko huko naanza kwanza na huyo shoga yake. Alafu huyo alokuchukulia bwana, shughuli anayo. Mwaka huu wamelikoroga shoga, wamenifanyia birthday wewe sijui. Si umenifanyia sherehe gani? Mwaka ulikuwa unaisha huu. Sielewi mimi. Jamani, twende kwanza, unanipotezea muda. Twende, twende bwana wewe. Twende. Wewe, simama hapo hapo, tulia, unaingia wewe mtoto.
Wewe rudi.
Wewe unajitia na mdomo wewe, wewe. Ah, toka humo ndani, toka.
Toka ili.
Wewe unajitia na mdomo wewe.
Wewe stoki.
Wewe unajifanya hodari sana kuongea, unajifanya hodari sana kuchamba wewe, si ndio?
Wewe shangazi wewe sika kwa bibi. Wewe ushakuwa kumi la mwisho, kaka nyumbani kwako kuteulaji. Wenzio sasa wanafuma ukili, wanafanya nini madishoni kwa watu?
Yaani mtoto anatafuta la roho, ni mtoto hujanijua vizuri wewe. Wewe, mimi kwanza na ushangazi nawe nimezaliwa na babako.
Shangazi utafutie kesi, nikakupia kibao kimoja ukanipa kesi.
Asubutu yako, atoka ndani.
Hapo umri wako nyewe unaweza nife nisife. Shangazi toka.
Toka ndani. Wewe usikurupuke wewe mtoto wewe. Wewe usije juu kama watu wa kifuu, usijifanye una pressure kama Pepsi. Kaa kwa kutulia wewe mtoto. Na kuona sana na nimepata habari zako unajifanya wewe mdomo mwingi. Eti huu mziki wewe mziki sabufa nyenze wewe.
Wewe bibi wewe kumi la mwisho wewe.
Aya, toka ndani. Toka.
Kaka mkekani kavute nyiradi ufume ukili. Hapo nje kwangu toka.
Nyiradi nimeja kuvutia mlangoni kwako.
Hapo toka.
Upo. Na kama ndolo 10 la mwisho basi la 15 ndo nimeingia.
Nikitoka.
Usi umenielewa? Toka ndani.
Anita nitolee cho kifo hapo. Usinitafute faida.
Toka ndani.
Anita nitolee kifo hiko.
Kwanza, anti, nikwambie kitu.
Wewe.
Huyu mwanamke kichefuchefu. Jina lake lenyewe tu Nchokonoe. Hebu niambie kwanza.
Ndio maana kumbe haziko sawa.
Na nikitoka hapo nitawachokonoa.
Ha.
Sita utoke.
Njoo sasa ndo tumekuja.
Nataka utoe cho kifo, nitoke.
Hiki kisiki hakitoki hapa.
Toka hapa nipo baba.
Kama unajiamini toka nje.
Mama.
Anita hiyo kesi, sasa sitaki kesi. Na tena Anita unanijua.
Umbea unaokusumbua wewe.
Wenzio anaenda kutuma la mwisho hii.
Ndio nimekuja kutubu kwako.
Bibi toka.
Upo?
Anita nitolee maiti yako.
Ndio nakueleza.
Haitoki hicho kisiki.
Alafu nisikilize. Wewe cha umbea naenda kumfuata na huyo mbea mwenzio msokwa na mshahara hata mwisho wa mwezi hamuna. Fisadi wakubwa nyie.
Usitutishe bibi wewe.
Watazame. Naenda kumtazama mwandazi mwenzio. Sasa nikirudi hapa.
Shangazi, wewe bibi wewe.
Mjinga mmoja, ngoja kwanza.
Nenda.
Subiri kwanza.
Wewe bibi utakufa kabla siku zako.
We kelele we.
Wewe utakufa kwa milango yako. Alafu na wewe umeenda kuchukua ile maiti ndio vipi?
Mimi.
Si ungekuja mwenyewe kama unajiamini? Eh?
Kilichokufanya ingia ndani
Sitaki kesi.
hapo tupo ngoma draw. Jeshi la watu wawili kwa wawili. Tuko na shida gani wewe eh?
Shida Anita,
Maneno yamekutoka. Mimi sikuogope. Sijui nini, unakutisha. Mbona umeingia ndani?
sikiza nikwambie shoga yangu, cha kushauri tu.
Eti unashoka kama
Kafunge turubai kwenu maana huyo mzee akirudi nikitoka hapo nje. Anita nikitoka.
sasa ndo anarudi.
Wewe toka. Ah, toka toka toka.
Toka nje, akafika wewe toka nje.
Unaenda kuleta habari gani?
We bibi we.
Yaani hili kama defender ndio hili na kama gari sio na miguu ndio hili.
Toka.
Si umenielewa?
Bibi kavae juba ukatubu mara mwisho.
Nakwambiaje? Huu mziki umeukanyaga.
Anita nitolee maiti yako.
Si umenielewa? Umbe ya koroga na utayanywa.
Anita nitolee bibi yako.
Wewe koma.
Nakwambiaje? Huyo anyanyasiki mwanangu nikiwa hai.
We bibi. Bibi,
Atanyanyasika nikienda huko kunakohitajika.
Bibi kafume mikeka. Bibi kafume mikeka.
Labda nikufumbie wewe kwa sababu hatua ya mwisho imefika.
Uyako yameisha bibi. Upo bibi?
Lako na ndo nishakueleza, na kama unajielewa na unajitambua, funua memory yako.
Wewe kama ungekuwa wewe mtu mzima, kama ungekuwa una hekima ungemfunza wewe binti yako asibe wa bwana za watu.
Uyaweke akilini. Kampe na salamu mwenzio. Umeshindwa kufundwa wewe na kufundishwa wewe, umekuwa mbea fisadi mmoja.
Sasa anti anasema mimi nimeba mume wa mtu wakati shoga yake yeye ndo kaniibia mimi.
Nikamkalisha chini mwanangu kwa kipi?
Wewe acha unafiki.
Ye mwenyewe hapo alipo nina mashaka na wanakaa naye pia kwa mwizi, hao ni wote wezi.
Yaani wewe na watamani hapo nje ni
Wamekutana.
Toka.
nakuonea imani wewe mzee sasa.
Toka, unione imani mimi ndugu yako bwana, unione imani wewe shirika la misaada.
Toka nje.
Kwa sababu wewe kesi.
Tuondoke anti, achana naye.
Kesi ya nini? Tuondoke, ila sikiliza, mpe salamu mbea mwenzio, mpe salamu taila mwenzio, mpe salamu fisadi mwenzio, mwambie mziki umeingia. Mmeyakoroga na mtayanywa. Huu mwaka mmekanyaga.
Usinitishe. Mbona unaondoka? Ndio nilikuwa nataka nitoke hapa.
Toka sasa, mbona utoki?
Ndio natoka, rudini nyuma.
Toka sasa.
Rudi, rudi. Yaani kanenda nyumbani kwenu, rudi mwenyewe usije na bibi yako. Alafu ndio nije kukuonesha kazi. Na tunataka unaletea kesi ila yule bibi hatari.
Dada rudi kweli. Haya njoo sasa, toka nje.
Rudi, mimi nataka uje mwenyewe Anita.
Nimekuja mwenyewe, toka nje.
Huyo bibi kampumzisha, nataka uje mwenyewe.
Niko peke yangu nje, toka. Mbona utoki?
Yaani sema
Toka nje, yani nini toka nje?
ndio nataka nitoke, rudi peke yako.
Sio ndo nataka nitoke, sema natoka nje, afungua mlango na kuona fungua.
Naijua hiyo. Eti nitoke nje.
Nakwambia anti yule.
Yaani wale sana.
Bahati yake tukajifungia ndani.
We mtoto we.
Yaani wale leo wale.
Wewe. Hey.
Wana bahati chai nimepika.
Yaani yule nikikukamata kwenye mikono hii wewe.
Ningewaivisha wale leo na yule bibi mwenye nywele zake yule. Nywele zingefanana na mwisho.
Tazame kwanza. Yaani yule.
Yaani yule.
Bahati yako kujifungia ndani. Wewe unachukulia hivi ndo nimezeeka. Enzi yangu. Enzi yangu shangazi nilikuwa hatari mtaa mzima huu. Nazizi mami, yani ukiuliza hata mtoto mdogo wanakwambia ile namba kaa nayo mbali. Na kushangaa.
Kwa nimekuchelewa kukuona.
Yaani lakini umeona shughuli yangu?
Yaani shangazi, nashukuru heshima yako.
Hey. Shangazi, mimi mtaa wote wananijua na hapa ndo nimezeeka. Nilivyokuwa kijana, mimi mpaka sisimizi ananitambua. Wananichukulia mimi wa mchezo mchezo. Mimi sio mchezo, mimi wa moto muda wote saa yote hata nimetoka nikuta nimelala. Kiniamsha gomba limewaka. Sina mjadala. Wewe unakaa kizembezembe na kushangaa umezorota. Umezorota nini mtoto wa kike changamka kwenye mali yako? Siku hizi watu wanang'ang'ania nga nga nga. Kanda mkanda, kijeshi jeshi. Wewe unakaa kizembezembe ila wala watakuheshimu. Watakuheshimu na watakupigia saluti kaga gari la rais linapita. Mtaa mzima uonyeshe shughuli zangu mimi wanazijua.
Ah, shangazi yangu wewe wa moto.
Fundisho na kwa wengine.
Nakuwa mimi.
Ila nikuulize kitu. Bwana unamtaka?
Laiti kama mimi ningekuwa simtaki. Hivi kabisa ningepoteza muda wangu, ningetoka huko nilikotoka nije mpaka hapa.
Kwa hiyo mwanaume unamtaka.
Asilimia 100.
Sasa mmekutana na mipango miji. Mimi ndo mipango miji. Si umenielewa? Na kutengenezea mazingira shangazi yangu. Mipango inaenda hivi.
Basi sawa shangazi, haina shida.
Mwanaume sema ushampata. Yaani hapa jichukulie kando unafua nguo unamwanikia juu ya kamba. Mimi ndo shangazi yako. Shangazi upati shida niko hai. Yaani unapata shida nikifa na utalia uzimie na maji wakumwagie. Ondoa shaka kwa hilo. Mwanaume umempata. Mimi ndo shangazi yako ndo nakwambia. Ila wale je na shoga yake watalia kilio cha damu, watapelekeana doti za kanga. Wakafutane. Si umenielewa? Shangazi yangu mchezo umeisha.
Nimekuelewa shangazi yangu.
Haya, ondoa shaka, mambo mengine yaendelee.
Basi sawa shangazi yangu, asante.
Ondoa shaka, ondoa shida. Mimi nataka nikafanye shughuli zangu kwanza, maana sijua mipango yangu mingi.
Sawa basi tutaonana. Acha mimi niende.
Haya shangazi, haya.
Zai odi. Shosti. Wenyewe.
Karibu.
Mirefu.
Ah, shemeji.
Za saizi.
Rafiki yangu.
Wema za hapa.
Safi. Sasa ametoka eh?
Haina wapi tena?
Ah, ameenda katika mihangaiko yake. Labda ulikuwa na ujumbe wote.
Hata sina ujumbe.
Ah, hapo sawa.
Subiri we baba.
Nini tena shemeji?
Hivi shemeji, nikuulize swali hapa. Hivi kwa Zai umekosa nini mpaka kwenda kufuata yule sipwa sipwa? Ana kitu gani? Hata shoga yangu ungemchukua ungempeleka Uturuki vitu kama vile angevipata. Mpaka ukahangaika kwa yule bibi. Ana kitu gani?
Ndicho kilichokuleta.
Kuna hivyo na vya Zai pia nimevifuata.
Umemaliza?
Nimemaliza shemeji yangu. Shemeji subiri. Shemeji, mimi nimekuja tu kukuambia. Ila kama una mimi chizi na mna gani vipi na nataka uwe wako uliokuwa ndani, maana shemeji wewe ushakuwa mtu mzima na vitu tunavyofanya vitu viwili tofauti.
Umemaliza?
Mimi shemeji nimemaliza.
Basi sawa. Zai hayupo.
Wewe shemeji subiri. Usifanye jeuri. Vitu tunavyofanya shemeji mimi sivipendi. Si umenielewa? Sisi tunakaza kukufuatilia hivi, wewe ushakuwa mtu mzima, ukae utulie. Uje ufe huko kwenye vitanda vya watu. Tuanze kupiga simu, oh mume wangu kafa huko. Shemeji, tabia wewe uache.
Umemaliza?
Nimemaliza shemeji.
Haya sawa.
Kwa hiyo shemeji mimi naogopa nijibu, mimi chizi au? Au sina akili yani mpaka nilipokuja hapa. Kwa manufaa yako nimekwambia.
Mbona sikuelewi?
Unielewe vipi? Nilichokiongea ukielewi?
Wewe unamtaka Zai au unahitaji kuongea na mimi?
Zai nimemkosa na wewe pia nimekuja kukuelimisha. Maana shemeji wewe unaonekana hata hujakuwa.
Asante, nashukuru.
Shemeji, mimi sina akili, naongea sina akili. Unashinda kunijibu na unashukuru, unashukuru kitu gani?
Wewe mbona mimi sikuelewi?
Unielewe vipi? Usichokelee kitu gani?
Afu ngoja kwanza. Usije kunitafutia matatizo. Unajua ni mke wa mtu. Unaposimama na mimi, afu mke wako eti mke wako tena. Mume wako atakuja hapa ataona kwa mimi niko na wewe. Atahisi vitu vibaya. Alafu mimi mengine msitaki ugomvi na wewe. Kama una mambo na Zai, wewe na Zai. Alafu nyinyi wanawake, hivi shida ni nini hasa?
Mimi nimekuja kukuelimisha shemeji yangu, unakosea. Shoga yangu anapungua wewe kwa sababu yako. Tabia mbaya tu.
Kwa hiyo ni kungwi, si ndio? Yaani wewe ni mtu ambaye wa sasa wa kufunda ndoa za watu, si ndio?
Sijakufunda nimekwambia.
Ah, basi ingia ndani wewe.
Shemeji subiri. Shemeji.
So beautiful, baby. You're so wonderful, baby. Let me give you a fight. Let me have you for her. You're so beautiful, baby. You're so